Okay, live on live kutokea hapa JK Nyerere International Airport Terminal 3, tukiwa kwenye mapokezi ya mtumishi wa Mungu Patrick Kubuya all the way from Congo, ambaye amekuja maalum kabisa kwa ajili ya ibada ya wakati wa Mungu ambayo itafanyika Mlimani City Ijumaa hii. Na hivi tunavyozungumza tayari amekwisha kupokelewa na wenyeji maalum kabisa kwa ajili ya kupata mapumziko mafupi, alafu akiamka shughuli nyingine ziendelee kwa ajili ya maandalizi ya ibada hiyo.
Ni furaha kubwa sana. Yes, kwa maana Tanzania mmenimisi sana.
Sana. Sana. Watu ambao wanatarajia kufika kwenye ibada ya wakati wa Mungu wiki hii wategemee nini kutoka kwako?
Kwangu asitegemee chochote, lakini kwa Mungu ategemee kila kitu.
Amen.
Kwa maana najua Mungu wetu ni Mungu mkubwa na ana uwezo wa kuwatendea makubwa. Yes.
Akati niko njiani nakuja, akati watu nimewaambia baadhi ya marafiki zangu na watu wengine wa karibu kwamba tunaenda airport kumpokea mtumishi wa Mungu Patrick Kubuya, akaniambia kuna baadhi ya nyimbo ambazo wanazipenda sana na wanatamani wazisikie kutoka kwako hapa airport, na siku ya event pia wazisikie nyimbo ya Moyo Wangu. Wanatamani sana kusikia kutoka kwako, wajue kama kweli ni huyu ni kweli Minister Patrick au labda kuna mwingine.
Ni mimi.
Ewe, kama hautojali tunaomba uimbie kidogo.
Yes. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena, najua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure.
Unatokea nchi nyingine apart from Tanzania na umekuwa ukija sana Tanzania mara kadhaa. Umewahi kufikiri kuhamia Tanzania moja kwa moja?
So unajua hiyo si maamuzi yangu.
Yeah.
Ikiwa tunamtumikia Mungu na Mungu ndo anatuongoza. Kwa akiniambia nije Tanzania nitakuja, lakini kama hajaniambia chochote nipo kwanza Kongo.
Kweli.
Yes.
Dada Rehema, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina za uzima.
Amen. Nzuri kabisa.
Pole na uchovu.
Asante.
Watu ambao wanatarajia kufika kwenye ibada ya wakati wa Mungu wategemee nini?
Wamtegemee Mungu kwa mambo makubwa kama ambavyo kaka Patrick amesema, na kama ibada yetu jina lake linakwenda kwa so much more. Najua ambao tulikuwepo kwenye season ya kwanza wakati wa Mungu, Mungu alituhudumia, lakini sasa hivi Mungu atatuhudumia zaidi na zaidi na zaidi.
Kweli.
Na ndio maana pia kaka yetu Patrick yuko hapa na waimbaji wengine wengi ambao Mungu amewapaka mafuta hapa Tanzania watakuwepo. Kwa hiyo mtu ambaye ananitazama, Mtanzania, East Africa, mtu wa nchi yoyote unakaribishwa. Wewe na familia yako, wewe na wafanyakazi wenzako, ukiwa ni bosi wa kampuni, unaweza ukatoa ofa kwa wafanyakazi wenzako kwa mwisho wa mwaka kwamba twende tukamshukuru Mungu pamoja kwa ajili ya mambo mengi ambayo Mungu ameyatenda kwenye biashara, kwenye kazi na vitu kama hivyo.
Kweli, mwisho wa mwaka. Kweli.
Kwa hiyo ni ibada ya shukurani, ni ibada ya kumaliza na Bwana vizuri mwaka huu. Kwa hiyo I am so excited kwa sababu Mungu atafanya mambo makubwa sana na we have only 2 days.
Yeah, za kujiandaa.
Yeah. Yes. Ni tarehe 15.
Watu wanataka wasikie kionjo kidogo kutoka kwako kama hautajali.
Baba amesema ndio. Oh, nani akatae?
Mungu awabariki.
Waje tarehe 15.
Amina, asante sana.
Thank you so much.
Amen. Kama tunavyoona kwamba tumefika kwenye mapokezi ya mtumishi wa Mungu Mr. Patrick Kubuya ambaye amefika maalum kabisa kwa ajili ya ibada ya wakati wa Mungu ambayo itafanyika Mlimani City Ijumaa ya wiki hii. Tafadhali usikose ibada hiyo maalum ambayo itafanyika kwa viwango vya kimataifa, kwa viwango vya hali ya juu. Endelea kubaki nasi kwa ajili ya updates mbalimbali ambazo tutakuletea mahususi kabisa kwa ajili ya ibada hiyo ya wakati wa Mungu ambayo itafanyika Mlimani City Ijumaa hii. Lakini cha kukukumbusha ni kwamba tickets bado zinaendelea kupatikana kwenye application ya NILIPE. Unachotakiwa ni kudownload application na kujipatia tiketi yako ili usiachwe kwenye ibada hiyo. Endelea kubaki nasi kwa ajili ya updates mbalimbali. Asante.